Kweli Zuchu ana mwanaume mwingine, maana mi pale nilikuwa naona sio kivile kipindi hapo na Diamond, ila alikuwa na mahusiano kimbali na huyo mzungu. Zuchu ni bosi yangu.
Majina yako tafadhali.
Majina yangu naitwa Amina.
Amina, ni mkazi wa wapi?
Kazi wa Bagamoyo.
Bagamoyo. Ehe. Tuambie kwanza safari yako ya kuja Dar mpaka kukutana na Zuchu ilikuwaje?
Safari yangu mimi kuja Dar hapa nilikuwa natafuta kazi. Kwa bahati nzuri nilikutana na Zuchu, nikaongea naye, kanichukua kanipeleka nyumbani kwake. Nimefika pale nyumbani kwake, nimefanya kazi muda mrefu.
Umesema umekuja Dar ukakutana na Zuchu moja kwa moja, uone kama ni bahati?
Ndiyo, ni bahati.
Ndio. Maisha yako wewe na Zuchu wakati mnafanya kazi, kwanza nataka kujua bado mnaendelea kufanya kazi au imekuwaje?
Hapana, kwa sasa siwezi kuendelea kufanya kazi pale, maana kuna vitu vimetokea.
Sawa. Kabla hujafukuzwa, maisha yako wewe na Zuchu yalikuwaje kipindi mpo kama familia mnafanya kazi pale kwake?
Mimi na Zuchu kiukweli tulikuwa tunaishi vizuri, alikuwa ananipenda, nilikuwa nampenda pia. Kwa hiyo nimekaa pale kama nyumbani na mimi kama vile mtu na mdogo wake hivyo.
Sawa, kuna mambo yametokea ya bwana bibi Zuchu kuachana na Diamond. Kiupande wako wewe unaweza ukatupa kidogo za ndani ambazo tunazijua. Je, kipi hasa sababu cha Zuchu kuachana na Diamond?
Kiufupi ilikuwa hivi, wiki iliyopita na kweli Zuchu kaachana Diamond. Mimi nilikuwa ndani, nilikuwa nafanya kazi zangu za hapa na pale, nikasema ngoja nitoke nje mara moja. Nikaenda zangu nje, nilikuwa napita, nimefika sehemu anapopenda kukaa bosi wangu wa kiume ambaye ni Diamond. Nimefika pale nikamuona anaongea na simu. Kwa hiyo hiyo simu mimi sikuielewa. Alivyoniona simu akakata, na mimi nikaondoka, sikumfuatilia, karudi zangu ndani. Nimefika ndani nimekaa siku mbili, leo ikaniuma. Nikajiuliza kwa nini huyu bosi wangu wa kiume anaongea na simu, simu yenyewe mimi sikuielewa. Nikaona bora nimfuate dada yangu Zuchu, sababu kwa tunakaa vizuri, tunaheshimiana. Nilipoenda kumwambia Zuchu, akasema kuja tuone, akasema kuja nifuatilie. Nikasema sawa. Akaanza kufuatilia kimya kimya. Kuna siku moja wamekaa ndani usiku, wamekula chakula cha usiku. Walivyokula chakula wakaingia ndani kwao kulala, na mimi nikaingia ndani kwangu. Katika ule muda wa kulala, Diamond kasinzia. Zuchu kachukua simu ya Diamond kafungua, kaona kuna SMS za mwanamke. Huyo mwanamke anayechati naye ni mtu anayemfanyia kazi Wasafi, ambaye ni mfanyakazi wake. Kwa hiyo Zuchu alivyoona hivyo akashtuka, akajiuliza hii imekaaje? Unaona? Zuchu kaangalia SMS hizo, SMS za kumuomba hela, SMS za mapenzi, SMS za nini hivyo yani. Kwa hiyo Zuchu alivyoangalia hivyo alishangaa sana, akajiuliza hii imekaaje hivyo.
Kwa hiyo wewe umesema kwamba ulipata chance, ulipata nafasi ya kukagua simu ya bosi wako, eh? Ulipata nafasi ya kukagua simu ya bosi wako.
Ndiyo.
Bosi wako labda akugundua labda simu imekaguliwa bwana Diamond?
Hapana, hajagundua, maana zile SMS zilikuwa zikitumwa akizisoma zinakuwa tayari zimeshafunguliwa. Kwa hiyo mimi nilivyoishika ile simu hakugundua kitu chochote kile.
Wakati unakagua Zuchu alikuwa wapi?
Zuchu hakuwepo.
Alikuwa maeneo gani?
Alikuwa sebleni.
Ndio.
Na wewe umekagua wapi?
Mimi nilikuwa nafanya usafi nyumbani.
Kwa wewe unavyoona Diamond hajawahi kukutongoza? Wewe mwanamke mrembo.
Aka hajawahi.
Kweli?
Ndio.
Kweli kabisa.
Kweli, na nilikuwa namheshimu kama bosi wangu, kwa hiyo mimi sikutaka nifanyie hivyo na sikutaka anitongoze.
Vipi kuhusu imani za kishirikina kuhusu bosi wako? Bosi wako anasemekana na imani potofu za kishirikina. Hii imekaaje kwa upande wako?
Kwa kweli mimi hicho kitu siamini.
Amini.
Ndio.
Kweli. Aje tena?
Baada ya hapo Zuchu alichukua simu ya Diamond akaenda kumuonyesha zile SMS. Alivyomuonyesha Diamond akapaniki na Zuchu naye akawa ana hasira. Kwa hiyo akajikuta wote wana hasira, hamna mtu wa kujishusha mbele ya mwenzake. Unaona? Kwa hiyo baada ya hapo Zuchu alivyoshika ile simu ya Diamond ikaenda kumwelekeza hivi na hivi, Diamond alivyopaniki na Zuchu naye akapaniki. Baada ya hapo Zuchu akasema bora tuachane. Kwa hiyo wakaachana.
Kumbe waliachana kabla ya ile sherehe, si ndio maana yake?
Ndio, waliachana kabla ya sherehe.
Eh? Sasa nasikia bibi Zuchu za ndani, lakini sasa wewe kwa sababu ni mfanyakazi wake, huenda ukatupa majibu halisi kwamba kapata mwanaume mwingine. Je, kweli au si kweli? Na kama ni kweli, ushahidi wewe ulipataje na kujua kama ni kweli?
Ah, kweli Zuchu ana mwanaume mwingine, maana mi pale nilikuwa naona sio kivile kipindi hapo na Diamond, ila walikuwa na mahusiano kimbali na huyo mzungu.
Kwa maana mzungu yupo kweli?
Yupo ndio.
Vipi kuhusu ujauzito?
Ujauzito ule nasemekana sio wa Diamond.
Se kwa mimba ile sio ya Diamond, inasemekana sio ya Diamond kwa sababu yuko na mzungu, kwa hajulikani ya Diamond au ya mzungu.
Sio wa Diamond. Ndiyo, haijulikani.
Wewe mpaka sasa hivi unafanya mishe gani?
Ah, mi nipo tu hapa mjini, sina mishe yoyote ile nyingine. Ndio hapa nilipo hapa, alivyonifukuza nataka nirudi nyumbani kwangu.
Kwa maana umefukuzwa.
Ndio.
Kisa nini?
Ah, hapo kisa inasemekana kama vile mimi nimeenda kumwambia maneno Zuchu, kwa hiyo ndio ikawa hivyo.
Pole sana. Kwa sasa hivi unajishughulisha na nini?
Asante. Saa hizi nafanya tu shughuli ndogo ndogo.
Pole.
Asante.
Basi, asante kwa ushirikiano wako, tunakushukuru sana na tusikuchoshe kihivi. Takia siku njema.
Na nyie pia nawatakia siku njema.
Asante sana.